Yeah.
Genesis 12 verse 3, it says, I will bless those who bless you,
Eh. I will bless those who bless you.
but I will curse those who curse you.
Oh, and I will curse those who
Curse you. And through you I will bless all the nations.
Nataka usome hiyo mstari wa tatu tu peke yake.
Ni ya tatu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Andrew?
And through you I will bless all the nations.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua wakati mwingine kuna mtu anasema mimi napigwa na mchungaji. Kuna watu wanasemanga hii vita napigwa na mnabii. Bwana apewe sifa. Lakini kuna vita za kujitafutia na kuna laana za kujitafutia. Bwana apewe sifa. I will bless, nitabariki wanaokubariki na nitawalaani watakao. So hakuna wakati mtumishi wa Mungu atashindania na mtu. Bwana apewe sifa. Lakini kunao neno linalonena juu yake la kumtetea. Bwana apewe sifa. Leo nataka nikwambie kuna watu zaidi ya watatu usistahili ama haufai kuwaelekesha kichwa, haufai kuwaelekeza maneno, haufai kuwaelekeza kidole. Bwana apewe sifa. Mtu wa kwanza ni mtumishi wa Mungu. Just repeat there.
Nirudie verse 8. So I speak to him face to face, clearly and not in riddles. He has even seen my form. How dare you speak against my servant Moses?
Uwe, Jehova anauliza kwa nini mna hata hamuogopi kuzungumzia mtu?
Amen.
Tuthi na mbere.
Okay.
Tuthi na mbere. Ni Jehova anauliza kwa nini tusikie vile kulifanyika.
The Lord was angry with them.
At the Lord was angry.
Yes. And so as he departed, and the cloud left the tent, Miriam's skin was suddenly covered with a dreaded disease and turned as white as snow.
Bwana apewe sifa, barikiwa sana.
Amen. Amen.
Wakati Mungu ukisoma pale Mwanzo kutoka pale 12 wasia hapo moja, bebe ende wasia hapo. Wakati Mungu alisikiliza akasikia wakimteteza, wakimsengenya, walikuwa wanasengenya Musa. Jehova akawaita wote akawaambia na tukutane kwenye hema la kukutanika. Walipokutana, ati Bwana akawauliza, hata hamkuona aibu kuyazungumzia maneno ya mtumishi wangu Musa? Ni Jehova anawauliza. Neno nasema ya kwamba kutoka hapo Bwana akaondoka akiwa amekasirika sana. Wakati huo Haruni akaangalia Miriamu dada yake, akaona tayari amepatwa na ukoo. Si pale Mwanzo imesema nitawalaani watakao kula. Bwana apewe sifa.